Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Ninakuomba sikio lako ili niendelee kukumegea taarifa zinazoendelea kutendeka katika taifa letu la Kenya. Chini ya utawala wake Rais William Ruto, inaonekana ni vigumu sana Mkenya kupata haki. Mfumo wa haki ama ukipenda mfumo wa mahakama chini ya William Ruto, Wakenya wawezi wakapata haki, aswa mahala ambapo unapata kwamba serikali imeweza kushtakiwa, mahala ambapo unapata kwamba vyombo vya ulinzi vimeweza kushtakiwa. Kuna taarifa za dharura na hizi taarifa zitakushtua mtazamaji wangu. IPOA ukipenda hili shirika ambalo kazi yake inapaswa kuchunguza pasipo kuegemea popote, limeweza kuambia mahakama kwa kukiri kwamba mambo ambayo yanaweza kuwaacha Wakenya vinywa wazi yalitokea kuhusu Rex Masai. Wakenya watajiuliza Rex Masai ni nani? Kuna yule kijana mwenye aliweza kuuawa na afisa wa polisi maandamano ya mwaka 2024 Juni, alipopigwa risasi wananchi walipokuwa wanaandamana wakikataa ushuru mkubwa, ushuru mwingi na sheria kali ambazo zilikuwa zimepitishwa na bunge la kitaifa. Sasa Rex Masai akauawa na afisa wa polisi kwa sababu alikuwa anadai tu haki, wasiongeze ushuru, wasipitishe ule mswada wa bajeti. Hasa familia yake na mashirika mbalimbali wamekuwa wakikanyaga mahakamani wakitafutia Rex Masai haki, lakini sasa ile kesi ya kutafutia Rex Masai haki inaonekana kwamba imeweza kugonga mwamba kwa sababu IPOA imeweza kutoa taarifa ambazo si nzuri. Sasa mahakama pamoja na wachunguzi wameweza kukiri kwamba katika hii kesi ya Rex Masai, yule mwenye aliweza kuuawa na afisa wa polisi, eti kwamba huenda haki ikakosa kupatikana. Kwa nini haki ikakosa kupatikana? Namba moja, hawakukusanya risasi iliyotolewa mwilini mwa Rex Masai. Kumbuka yule kijana alitwangwa risasi akaaga dunia. Sasa kulingana na IPOA na mahakama inasema kwamba mwili wa Rex Masai ulipofanyiwa upasuaji na risasi ikapatikana mwilini mwake, hiyo risasi hawakuikusanya na hawajui iliko iende kufanyiwa uchunguzi iweze kubaini ni risasi iliweza kumuua. Namba mbili, IPOA na mahakama wanasema kwamba hawakukusanya maganda ya risasi kutoka eneo la tukio, kwa sababu najua bunduki, bastola, kipindi ambapo vyote huwa vinatoa risasi au kipindi ambapo risasi imeweza kufiatuliwa, kuna maganda ya risasi ambayo yanabaki, alafu risasi inafiatuka. Yale maganda unapata kwamba yako na nambari ya usajili Wanasema kwamba hawakukusanya maganda ya risasi kutoka eneo la tukio ili waweze kuona usajili wa lile risasi ambalo liliweza kutumika lilikuwa limepeanwa kuelekea kwa afisa wa polisi mgani, kwa sababu iwapo mimi Bwana Ezra ni afisa wa polisi, utapata kwamba nimepewa risasi 10. Hizo risasi 10 maybe ziko na usajili 2222, 2223, 2224. Sasa ukipata 2223 ndio imeweza kufiatuka, watajua kwamba ni Bwana Ezra aliweza kufiatua risasi. Sasa hayo maganda ya risasi hayakuweza kukusanywa. Namba tatu, wanatuambia kwamba hawakupata picha za CCTV kutoka kwa kamera muhimu. Yaani wanasema kwamba baada ya kusikiliza ile kesi mahakamani na baada ya kukagua kitu ambacho kinaitwa CCTV, hawakuweza kutathmini na kujua kwamba mshtakiwa yule afisa wa polisi mwenye ameweza kushtakiwa iwapo ni yeye aliweza kufyatua risasi, kwa sababu eti kwamba ile kanda haikukuwa inaonyesha uso vizuri. Je, yaweza ikawa kwamba serikali iliweza kulipa kanda ya CCTV ikafutwa? Hasa wanasema eti kwamba hawakuweza kukusanya kanda ya CCTV muhimu iliyokuwa katika barabara hiyo ambayo ilikuwa na muonekano kamili wa eneo ambalo Rex Masai aliweza kupigwa risasi. Vile vile IPOA inasema kwamba na wale ambao walikuwa wanachunguza na walisema mahakamani kwamba hawakupata wala hawakupata silaha iliyodaiwa kutumika katika mauaji hayo. Sasa wacha nikuulize, afisa wa polisi ameweza kukisiwa kwamba alifanya ufyatuliaji wa risasi, si atanyang'anywa bastola, si atanyang'anywa bunduki? Sasa IPOA inaambia mahakama kwamba hawakupata ile silaha ambayo iliweza kutumika kufyatulia risasi Bwana Rex Masai. Vile vile IPOA na wachunguzi wengine ambao walikuwa wanafanya uchunguzi wanadai kwamba hawakuwapata wala hawakuwahifadhi mashahidi muhimu ambao wangeelezea kwamba walimuona afisa wa polisi fulani akifiatua risasi. Kitu ambacho kinanishangaza ni hichi. Sasa huyu afisa wa polisi ambaye aliweza kushtakiwa na familia ya Rex Masai pamoja na Wakenya katika hii kesi ya kupigwa risasi kwake Rex Masai anaweza kaachiliwa, mtazamaji wangu, sababu ya ukosefu wa ushahidi. Imagine sasa, naomba uweze kulifikiria hili, naomba uweze kulifikiria hili. Kijana wa Kenya aliuawa wakati wa maandamano ya 2024 alipokuwa anapigania Wakenya wasiongezewe ushuru, serikali isipitishe sheria ambazo zitawafinya Wakenya. Lakini baadhi ya ushahidi muhimu haukukusanywa kamwe. Hiyo ni kumaanisha kwamba serikali ilikuwa inajua ni kipi ambacho huenda kikatokea mbele, na ndio maana maybe hawakukusanya ushahidi muhimu, kwa sababu wanajua kwamba ni afisa wa polisi alikuwa ameua. Hawakukusanya ushahidi muhimu. Tunaambiwa kwamba risasi haikukusanywa, tunaambiwa kwamba maganda ya risasi hayakukusanywa, kamera muhimu ya CCTV haikuchunguzwa. Vile vile tunaelezwa kwamba silaha iliyotumika haikupatikana na mashahidi walioshuhudia tukio hili hawakuhifadhiwa. Na sasa Wakenya wanaambiwa kwamba upande wa utetezi, ukipenda upande wa wale ambao wanamtetea huyo afisa wa polisi ambaye anakisiwa kwamba huenda aliweza kumfiaturia risasi Rex Masai, tunaambiwa kwamba huenda hakuna ushahidi wa kutosha kuweza kumshtaki huyo afisa wa polisi. Jamani, vile vile hili ndilo jambo ambalo wengi wetu tumekuwa tukilionya kwa miaka mingi. Tumekuwa tukilionya haya kwamba huenda haki ya Rex Masai ikakosa kupatikana kwa sababu yule ambaye ameweza kushtakiwa hapa ni afisa wa polisi na wale ambao wameweza kumshtaki ni Wakenya. Huyu afisa wa polisi anafanyia serikali kazi. Ni vigumu sana kupata mahala ambapo afisa wa polisi ameshtakiwa na wananchi wakapata haki. Ni mara nyingi unapata kwamba kesi ambapo mwananchi ameweza kumshtaki afisa wa polisi, mwananchi huwa anashindwa. Kwa nini? Wakati mwingine unajua watu muhimu hudhoofisha uchunguzi. Kuna hicho kitu ambacho nimeweza kukigundua. Sasa mfano, ushahidi usipokusanywa, kesi hudhoofika. Mara nyingi mashahidi wasipopatikana, unapata kwamba kesi hushindwa, ama mashahidi wanaposhindwa kulindwa, kesi huisha. Mnakumbuka ile kesi ya William Ruto ya 2007, ICC walishindwa kulinda mashahidi muhimu. Mashahidi walikuwa wanapatikana kwenye mito wakiwa wameuawa. Kesi ya President Ruto ikaisha kile kipindi ambapo alipokuwa upande wa ICC. Sasa ukiangalia mahakama ilishindwa na IPOA walishindwa kulinda mashahidi muhimu kwenye hii kesi ya Rex Masai. Sasa watu wengi tunaweza tukakosa kukubali hili, lakini mara nyingi kesi zinazowahusisha maafisa wa polisi zinaweza kudhoofishwa kiasi kwamba uwajibikaji unakuwa karibu hauwezekani. Nimekueleza hicho kitu kwamba unapata kwamba kesi ambayo afisa wa polisi ameweza kushtakiwa ni vigumu sana mwananchi kupata haki. Kumbuka kwamba hata hii IPOA ambayo tunaitegemea iweze kufanya uchunguzi, hii IPOA imeundwa na maafisa wanaofanya kazi katika mfumo huo huo wa usalama, na baadhi ya watu waamini kwamba kuna uwezekano hawa maafisa wa IPOA wanafanya kazi na polisi. Kwa hivyo wanaweza waka share notes, waambiane kwamba ondoa ushahidi huu utafunga mwenzetu. Vile vile kitu ambacho kinanishangaza, ikiwa maelezo haya ambayo yameweza kutoka mahakamani basi ni sahihi, swali kubwa si tena ni nini kilimuua Rex Masai. Swali ni jinsi gani ushahidi muhimu kiasi hicho uliruhusiwa kupotea kwa namna moja au nyingine. Ushahidi wa kupatikana kwa risasi ambayo iliweza kutolewa kwenye mwili wa Rex Masai, ushahidi wa maganda ya risasi ambayo iliweza kutumika kwenye ile risasi ambayo iliweza kutumika kumuua Rex Masai, silaha ambayo iliweza kumuua Rex Masai, na CCTV muhimu na mashahidi muhimu. Hapa mimi siwezi nikakubaliana, na ndio maana mimi ninapendekeza kwamba kwanza sasa hivi kuelekea mbele ni heri maafisa wa polisi watembee na kuvaa Kamera za mwilini kwa lugha ya Kimombo zinaitwa body cameras. Hizi body cameras ndizo zitamaliza visa kama hivi, mahala ambapo unapata kwamba polisi wanaua, alafu wakishaua unapata kwamba hakuna ushahidi ambao unapatikana. Wakivaa kamera kama hizi, ushahidi utakuwa unajinasa wenyewe na wananchi watapata haki mahala ambapo wanadhulumiwa. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ila kulingana na maelezo ambayo yameweza kutolewa mahakamani, huenda Rex Masai akakosa kupata haki. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi sijui ni namna gani ushahidi muhimu au kuweza kupatikana.